MSD kwenye eneo hili bado kuna udhaifu wa upelekaji dawa baada ya kuwa sisi tumelipwa kabisa. Lazima mjipange vizuri. Sasa kumbe baadaye tunakuja kupata kujua kumbe idara hii ya manunuzi na watu ambao hawana sifa ya kufanya kazi kwenye kitengo hicho. Idara hiyo ya manunuzi, wale waliokuwepo wote pale ni wafamasia, sio watu wa manunuzi. Kwa hiyo mmewapa shughuli ambayo si yao. Na uzuri hii chombo cha professionalism kilishakuja hapa na mkurugenzi wamekuandikia uondoe, ukishawaondoa. Hawa hapa.
Utekelezaji umeshaanza.
Kuna mtu anaitwa Majaliwa huko, Majaliwa Malasa Mtoroki. Huyu ana sifa ya kuwa kwenye idara ya manunuzi, tena ndio mkurugenzi mkuu. Na haya yote haya yanayozungumzwa hapa ni eneo mtu wa manunuzi, manunuzi tu. Hawa wote watu wa manunuzi na idara ya fedha. Sio tu idara ya manunuzi ya hapa MSD, ni idara zote za manunuzi kwenye wizara na taasisi za serikali. Hiyo ndio weakness kubwa. Unakuta zabuni zimetangazwa hapo, mizengwe ni mingi, anatafuta mtu wa kupewa. Na wakati mwingine hawa hawa ndio wanatoa mwelekeo wa bei ya serikali kwenye mradi huo, ili huyo anemtaka ndio aje kushinda, lakini wakati mwingine hana sifa ya kupata hiyo kazi. Kama kweli nyie wale wataalamu wetu ni professional kwenye hili eneo, na professional ina miiko yake, mpaka ikaunda chombo kinachosimamia miiko ya profession hii au taaluma hii. Alafu watu wa namna hii tunakuwa nao, hatupaswi kuwa nao. Walienda China kwenda kujadiliana. Hii itakuja kuwaingiza kwenye matatizo makubwa. Watumishi watatu mnatoka hapa mmekaa siku 61 China. Miezi mingapi? Kwenda kujadiliana tu. Itawaingiza kwenye matatizo makubwa, kwa sababu China sisi tuna balozi. Kama mnahitaji kujua kama kuna viwanda mnaweza kufanya navyo visi kazi, mwachie kazi balozi wa Tanzania aliyoko nchini China, hivyo hivyo kwa nchi nyingine, afanye hiyo kazi. Na sasa mkitangaza zabuni inakuwa mzuri zaidi, kwa sababu makampuni yatajitokeza yenye interest ya eneo hilo, kwenu hiyo inakuwa rahisi. Sasa nyinyi mmesafiri, mmeenda kukaa huko siku 61, ndio mnaanza kupita wapi jamani kuna kiwanda hiki. Sasa kwa nini unasema unauliza uliza hivyo nawe mgeni utapata siku ngapi? Ndio kwa sababu mmetumia hela nyingi kukaa kule siku 61. Huo sio utaratibu. Ungeniambia mmeenda training sawa, lakini mmeenda kujadiliana na mmeenda kwa mara ya kwanza, wala mkuwajua ni wanani. Maana ndio mmeenda kuwatafuta mwanze kujadiliana nao. Nani aliwaambia kama wapo? Wale wale balozi yetu kule ingefanya kazi hiyo. Sema sisi tunahitaji vifaa hivi, tutafutie viwanda. Ndio kazi yao mabalozi wetu kule. Wangetafuta wao makampuni yote, tena wangeingia kwenye profile ya nchi, wangeona makampuni yote, wao wangeenda awali kwenda kuangalia, wangetuambia tumepata makampuni matano. Nyie mnatoka hapa mnakwenda huko, mnajua ndio kujadiliana na makampuni matano. Sasa nyie mmeenda mjui kama makampuni yapo, mmesema mnaenda kujadiliana, ndio mmeenda kwa mara ya kwanza. Alafu mmekaa siku 61. Kwa hiyo mmetumia milioni 200 zetu 15, wala mkiwa mjui mnaenda wapi. Alafu management haijui. Sasa si haijui vipi hapo? Na bodi ya wadhamini.